Kwenda kuweka kambi nje ya sehemu ambayo utakuja kufanyia mashindano sio kosa, lakini unajaribu kuangalia nini mahitaji ya benchi la ufundi, wanahitaji kupata nini kwenye mazingira husika. Ukiangalia miundombinu iliyopo kwetu sisi ni tofauti na ile ambayo ipo Misri ambako wameenda kuweka kambi, na hapo hapo lazima tukumbuke kitu kimoja ambacho sisi miundombinu ya kwetu sisi iliyopo ni ile ambayo itakuja kutumika kwenye mashindano husika. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa timu yetu ya taifa kuweka kambi kwenye nchi yetu sisi, kwa sababu watahitaji kuvitumia viwanja vile vile. Kama sio uwanja wa Benjamin Mkapa, basi waende Meja Jenerali Isamuhyo ambako uwanja utatumika kwa ajili ya mazoezi kwa baadhi ya timu ambazo zitakuwa kwenye upande wa huku Dar es Salaam, lakini kuna timu ambazo zitakuwa kwenye kituo cha Zanzibar, lakini zingine zitakuwa Uganda. Kwa hiyo italazimika tu timu yetu ya taifa iende kufanya mazoezi kwenye hivyo viwanja au kwenye hayo maeneo Dar es Salaam, Zanzibar, ama ielekee wapi? Ielekee Uganda, vinginevyo ielekee Kenya ambako ni mazingira hayo ambayo mashindano yatafanyika. Kwa kilichofanyika na benchi la ufundi pamoja na viongozi husika, wameamua kuitoa timu kwenye mazingira ambayo yatafanyika mashindano, kupeleka timu kwenye mazingira ambayo hayatofanyika mashindano, lakini kuna miundombinu ambayo inaendana na miundombinu ya kwetu kwenye mazingira husika ambayo mashindano yatafanyika. Viwanja vya Egypt kuna baadhi ya vitofautiani sana na viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam, hususan ukiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa unaona ni uwanja mzuri ambao tukienda kwa wenzetu Egypt unakutana na hicho kitu, lakini ukienda Zanzibar kuna uwanja wa Zanzibar unaona ni mzuri, lakini bado ukienda pale Egypt unakutana na viwanja ambavyo vipo vya aina hiyo. Kwa kwetu sisi hivi viwanja vilivyopo viwili hususan kwa ukanda wa Tanzania, angalia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini nenda pale New Amaan, unaona viwanja ambavyo vipo kwenye mashindano, vipo kwenye ratiba ya kimashindano. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sasa hivi timu kuweka kambi kwenye mazingira na kuendelea kufanya mazoezi, lakini Meja Jenerali Isamuhyo ukienda pale pale Zanzibar, uwanja wa Gombani, ni viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo inakuwa bado ni ngumu kwa timu yetu kwenda kufanya mazoezi kwenye hivyo viwanja. Kwa hiyo kwenda kule mimi kwangu sioni kama ni tatizo wala sio dhambi. Cha msingi benchi la ufundi liweze kupata kile kitu ambacho wanahitaji kukipata kutoka kwa wachezaji, na kitu kingine ni utulivu wa timu kwenye nyakati hizi za maandalizi. Ukiweka kambi Tanzania kwenye eneo lolote ile, hata ungeitoa timu ukaileta Mbeya, ukaipeleka labda Iringa pale, ukaipeleka sijui Ruvuma, uwanja Majimaji, bado kungekutana na mashabiki ambao wangeenda kuiangalia timu, na mwisho wa siku ingekuwa ni pressure kwa baadhi ya wachezaji ambao bado hawajakomaa. Na ukiangalia wachezaji ambao wameitwa kwa asilimia kubwa, ukiachana ambao wanatoka Simba na Yanga pamoja na Azam, kuna wachezaji wengine ambao ni wachanga, hawatohitaji zile vurugu nyingi za mashabiki ambao watakuwa wanaenda kuiangalia timu. Kwa kwenda kuiweka timu kule,
Sio kwamba hizo vurugu wanapaswa kuzizoea kwa sababu wanakuja kwenye mashindano ambazo zitakuwepo sasa.
Yes.
So wanapaswa kuzizoea. Kwa hiyo yakifanyika hapa
Wanapaswa kuzizoea ndio, lakini kuna utofauti wa mapokeo. Wachezaji wetu wengi kisaikolojia kaka bado hawajakomaa. Kwa hiyo inawezekana wanahitaji kuzizoea hizo vurugu za mashabiki na kelele, lakini kwenye mazingira gani? Unatakiwa hizo kelele uzipate kwenye uwanja wa mazoezi, lakini sisi wachezaji wetu wengi bado hatujawekea hayo mazingira. Unaangalia hata kwenye ngazi ya klabu ni ngumu sana kuona timu ipo kwenye mazoezi afu kuna mashabiki wamejaa hapo wanaangalia mazoezi ya timu. Na kuwekea mfano, kuna timu inaitwa Boca Juniors pamoja na River Plate. Zile timu zikiwa zipo kwenye uwanja wa mazoezi zinafanya mazoezi, ukienda kuangalia unahisi ni mechi inachezwa, lakini ni mazoezi ya timu, wa mashabiki wanakuwa wamejaa. Lakini huku kwetu unaweza ukaona Yanga Afrika, Azam, Ken Gold wanafanya mazoezi, ukienda unakuta tu na viongozi wa timu ndio wapo pale, tena wachache. Hata waandishi wa habari wenyewe inakuwa ni changamoto kwenda kuangalia yale mazoezi ya timu. Kunakuwa na kipengele kikubwa sana ili uweze kwenda kushuhudia yale mazoezi. Kwa hao wachezaji wetu ni hatujawajengea ile misingi sahihi kuanzia wakiwa chini mpaka kuja kufika kwenye level kubwa ya kiushindani.
Mahava amegusia.